Joni wangu na Aggy Simba tupige na story kuelekea katika mchezo wa kimataifa barani Afrika kati ya National Al Ahly. Aggy, uko vizuri?
Niko poa kabisa, namshukuru Mungu. Ya.
Habari za Mwanza?
Njema.
Kunogea sana.
Mwanza pameninogea. Wengine wanasema nimeolewa, nimepata mume, wengine wanasema vingi vingi vinaongeleka, lakini Mwanza kuzuri. Si unaona kidogo nimenawiri au uone? Nimependeza pendeza.
Umelikimbia jua la Dar es Salaam.
Sasa nimerudi tena kwenye joto, jua kali. Sasa Mwanza kule hali ya hewa kidogo imetulia, samaki kwa wingi. Maisha ya Mwanza kidogo yako simple tofauti na huku kwetu purukushani nyingi, vurugu kama zote. Kwa hiyo tofauti na Mwanza. So nipo na nimerudi na nimekuja kwa ajili ya Simba, nimekuja kwa ajili ya kuisupport timu kwa sababu kazi ambayo nilikuwa naifanya Mwanza bado sijaimaliza, lakini nimekuja kwa ajili ya kutia hamasa, kwa ajili ya kuhamasishana kama wana Simba tuendelee kukata tiketi ili tuende Benjamin Mkapa na tuujaze uwanja. Na sisi tunataka hatua ya nusu finali. Kama tunaitaka lazima mashabiki tuwe kipaumbele, na kipaumbele chetu ni kuambizana na wote kwenda uwanjani na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo usisubirie nusu finali kukute umelala nyumbani. Kwa hiyo nusu finali saa 3, saa 4 pale wote tunavaibika pale uwanjani, na naamini kwamba Simba inapata ushindi mnono ambao utatufanya sisi tukienda nyumbani kwao basi kazi yetu imeisha. Yeah.
Tuweke sawa. Simba na Al Ahly, Yanga na Mamelodi. Ipi imechukua barani Afrika?
Mechi kubwa ni ya Simba na Al Ahly kwa sababu Simba ni klabu namba 5 barani Afrika na Al Ahly ni klabu namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo Simba inacheza na klabu namba 1, klabu kubwa, klabu ambayo ina makombe mengi Afrika, klabu ambayo imeshiriki michuano ya klabu bingwa dunia mara kadhaa, tofauti na klabu yoyote ile hapa barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya Ahly na Simba ndo mechi kubwa na kuliko mechi yoyote ile. Kwa sababu tu unakuta watu wakizungumzia hiyo mechi nyingine, kwa sababu kwanza Yanga ni timu ndogo, timu changa ambayo ndo kwanza imeibuka kwenye mashindano na ndo mara ya kwanza wanaingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo lazima wazungumziwe sana, kama vile sisi ambavyo tulikuwa tukizungumziwa sana wakati tunashiriki mashindano hayo. Watu wanaiona Simba na Ahly game ya kawaida kwa sababu sisi tulishakutana na Ahly mara kibao, tumeshacheza nao mara nyingi, tunawajua vizuri, ndio maana watu wanatuchukulia simple. Mamelodi kwa siku za karibuni hajawahi kucheza na Simba, sijui huko zamani, lakini nafikiri Mamelodi hajacheza na Simba. Ni vitu ambavyo watu hawawezi kucompare kwa sababu wanaiona Mamelodi inakuja kwa mara ya kwanza Tanzania inacheza na Yanga, basi ni timu kubwa, au kwa sababu ni timu ambayo imechukua kombe ya ile African Football League juzi, basi wanaiona ni timu kubwa. Lakini timu ambayo ni kubwa ni Ahly, na mechi ambayo ni kubwa na mechi ambayo watu wote wanaitazama Afrika nzima ni mechi ya Ahly na Simba. Na vizuri ni kwamba tunafahamiana sana na Ahly wanatujua vizuri na sisi tunawajua vizuri, ndio maana huoni watu wakizungumzia kwa ukubwa mechi hiyo. Yeah.
Furaha yenu ni Simba kupangwa na Al Ahly ama furaha yenu ni Yanga kucheza na Mamelodi? Maana mnafurahi wana Simba.
Furaha yetu ni kwamba ni sisi tunaitaka hatua ya nusu fainali. Furaha yetu tunacheza na timu ambayo tumeshacheza nayo, ni timu ambayo tumeizoea. Tunajua tukienda kwao, tunajua figisu za kwao, nje ya uwanja, ndani ya uwanja kuko vipi. Tukija nyumbani kwetu wao wanatujua sisi tukoje. Na tukiwa kwa Mkapa tunajua ni mara kadhaa ambako tumewafunga na tumeweza kudraw nao mara mwisho juzi tu hapa. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaijua. Furaha yetu sisi wana Simba ni kwamba msimu huu twende hatua nusu fainali. Sio furaha yetu kucheza na Ahly, hata ingekuja timu yoyote ile. Sisi tunachotamani ni kwenda hatua ya nusu fainali. Tunatamani hatua ambayo tumeitarajia kwa muda mrefu na tumeizungumza sana. Sasa ni wakati wake umefika ili sisi twende hatua hiyo ya nusu fainali. Lakini sio kwamba tunafurahia kukutana na Ahly au tungefurahia kukutana na Mamelodi au tungefurahia kukutana na Petro au labda maybe na timu nyingine. Hapana. Sisi furaha yetu ni kuiona Simba yetu ikicheza vizuri siku hiyo na kupata ushindi Benjamin Mkapa, ushindi ambao ni mkubwa, na sisi twende hatua ya nusu fainali. Hicho ndicho ambacho tunakifurahia na tunachokitamani. Hayo mengine ya kupangwa na timu gani na timu gani, hivyo ni vitu vya kawaida. Tushavuka hizo level za kufurahia timu. Sisi tushakuwa wazoefu wa mashindano haya. Kwa hiyo mashindano hayatusumbui. Yeah.
Watu wanasema Simba hii ya Jobe na Fredi ya kweli inaweza kwenda nusu finali.
Unajua, nikwambie kitu Ali, tangu Simba msimu huu inaanza mashindano ya kimataifa, watu walizungumza mengi sana. Timu ambayo inasuasua, timu haifanyi vizuri, timu sijui haifanyi nini, lakini ndio timu ambayo unaiona na kusuasua kwake, lakini iko robo finali na bado inaendelea na mashindano, inaendelea kupambana. Sasa hii timu ambayo inaendelea kusuasua itasuasua mpaka finali.
Watu washangae, itaendelea kusuasua. Mimi niseme tu kitu kimoja, alikuwepo Baleke wakasema inasuasua. Alikuwepo Firi wakasema inasuasua, wakaondoka. Wamekuja kina Jobe wanasema inasuasua. Lakini ndio timu ambayo mpaka sasa hivi imefungwa kwenye mashindano haya, imefungwa mechi moja tu. Ni timu ambayo bado inafanya vizuri, ni timu inajipapatua, watu wanasema inasuasua. Mimi nafurahi kuona watu wakiendelea kuireti Simba chini. Waendelee kuireti kwamba Simba ni timu inasuasua, Simba ni timu ambayo haiendi, haifanyi nini. Lakini sisi kwenye kusuasua kwetu na the way wanavyotuzungumzia, sisi ndivyo tuna pull up our socks na tunaendelea kupambana. Na ndio maana unaiona leo Simba inaendelea kupambana. Hii Simba ya Jobe na Fred, hawa hawa wanawasema wao, ndio Simba ambayo itamfunga Al Ahly goli nyingi, na ni Simba ambayo itaenda hatua nusu finali. Na hii Simba ambayo inasuasua, ambao wamesema wao, imempiga mtu goli 6. Watu hawasemi hicho kitu. Simba ambayo hii ambayo wanaiona mbaya inaenda ugenini inafanya vizuri. Simba hii ambayo wanaiona mbaya amekuja hapa, amekuja nani? Mwarabu yule anaitwa nani? Not Al Ahly, Wydad. Tumekuja Wydad tumempiga hapa. Tumemfunga goli 2. Hii Simba yetu ambayo watu wanaizungumzia. Niseme tu kitu kimoja, waendelee kuturate hivyo na sisi tunajua tunafanya nini. Wao the way wanavyotuendelea kutusema sisi ndo tunapambana, na ndo inatupa nguvu ya kuendelea kupambana na kuiona Simba ikienda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii Simba inayodharaulika ndo Simba ambayo itafanya makubwa msimu.
Rais wa vilabu vyote barani Afrika na rais wa Young Africans Engineer Hersi, moja interview yake aliyofanya Misri, alisema maono yake ama mtazamo wake fainali ya msimu huu ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Hao ndio wapinzani wetu sisi. Una comment yoyote juu ya kauli ya Engineer Hersi ama ni mtego?
Nizungumze tu kitu kimoja kwamba kila mtu anaweza kurate kwa namna yake. Na wanasema umzaniaye siye kumbe ndiye. Yule utakayemdharau na kuona hawezi kufika hatua fulani ndo anaweza kufurukuta akafika hatua ile. Wanasema usimkatie mtu fulani tamaa kwa sababu unaona maybe ni timu ya ndogo, kwa sababu Mamelodi na Ahly ni timu kubwa, ukazikatia tamaa, au kwa sababu walicheza fainali ukaona hizi timu zingine haziwezi. Usishangae Simba ikafanya kitu ambacho kikamtoa Ahly hapa akabwagwa kwenye mashindano, kama ilivyotokea kwa Wydad ambaye ameishia hatua ya makundi, ambapo kila mtu hakutarajia kama Wydad itaishia hatua ya makundi. Watu walijua kwenye kundi letu sisi na Wydad ndo tunavuka, lakini ukiangalia sasa kwenye kundi letu Wydad hayupo, na ni timu kubwa, ni timu namba 2 I think barani Afrika timu, lakini haipo kwenye mashindano. Na usishangae ikatokea na tukampiga Ahly sisi tukamtoa kwenye mashindano, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba mpira unachezwa uwanjani, wanaume 11 11 wakapambana uwanjani na kila mtu akaonesha ukubwa wake. Na sisi kwa Simba, uwanja wa Taifa ni uwanja wetu, uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wetu, tushauzoea, tunajua namna ya kupambana nyumbani. Kikubwa tu ni namna gani ya kupata magoli at least yaongezeke. Sasa sio moja, sio mbili, matatu, tukapata magoli mengi zaidi. Na ukiangalia kikosi chetu wachezaji wote wako fiti na wako vizuri kwenda kupambana. So mimi nachoamini ni kwamba yoyote ataenda kucheza finali. Simuoni timu fulani inaenda finali au timu fulani, kwa sababu timu zote zina nafasi ya kwenda finali zikipambana, na mimi na uhakika Simba yangu itapambana na inaweza kwenda finali au inaweza ikacheza finali. Inashindikana kitu gani? Hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo yule ambaye humdhani, yule ambaye unamdharau, unaona kwamba hafanyi vizuri, unaona anasuasua, ndo huyo huyo ataibuka kidedea.
Namtaka Dube.
Nimeona sana interview nyingi sana za Dube. Mimi kwa upande wangu kama Aggy nikiangalia uwezo wa Dube na the way anavyocheza, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Lakini sijaiona bado nafasi yake ya kuja kuchezea Simba. Simba tunahitaji mchezaji zaidi ya Dube.
Dube huyu. Huyu Dube.
Mimi kwangu mimi Simba inahitaji mchezaji zaidi ya Dube na sio Dube. Sawa, inahitaji zaidi ya huyo. Tunahitaji wachezaji zaidi na wachezaji ambao wana quality kubwa, wachezaji ambao wana exposure, wachezaji ambao wanajua mashindano makubwa barani Afrika. Tunahitaji wachezaji ambao wanachezea timu zao za taifa. Ukimleta hapa anakuja kupambana. Hicho ndo tunachokihitaji kwangu mimi, kwa sababu ni msimu ni kwa ajili ya msimu mwingine. So nahitaji kuona usajili wa wachezaji wa namna hiyo. Lakini kwangu Dube namuona ni mchezaji wa kawaida. Au kwa sababu anatufunga ndo tumchukulie mchezaji mkubwa? Hapana, mimi kwangu namuona ni mchezaji mkubwa na hana quality ya kuja kuichezea Simba.
Zanzibar Finest Feisal Salum.
Yule aje.
Huyo aje, ni Mtanzania, alafu ni Mtanzania ambaye yuko kwenye piki ya juu. Ukimpata mchezaji mzawa yuko kwenye piki, anacheza timu ya taifa na anacheza vizuri na ni kiungo mzuri, akija Simba anafiti, ana nafasi ya kucheza. Mimi Feisal kwangu
Aje huko kwa aliwafunga watu.
hapana, sio kwa sababu alitufunga.
Si juzi kawafunga watu.
Hapana, sio kwa sababu amewafunga wale, hapana. Mi ungeniuliza hata alivyokuwa Yanga ningekwambia Feisal ni mchezaji mzuri. Nasema kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni mzawa. Ana kitu na ni mchezaji ambaye yuko timu ya taifa, anafanya vizuri. Ni katika wale wachezaji, ukirate wachezaji wa Tanzania sasa hivi hata wachezaji 5, Feisal hawezi kukosekana kwenye hao watano. Kwa hiyo kwangu mimi Feisal aje Simba kama inawezekana, viongozi wanaona anafaa, aje. Mimi kwangu anafaa. Feisal anatoshea kucheza Simba.
Simu kwani bado zinaanza kuita.
Za nini?
Simu zinapigwa sasa hivi. Mjini simu tu sasa hivi.
Simu ya nani?
Si ya Mudathir.
Mi simu hazituhusu bana. Yaani simu zinahusu huko wanaowahusu. Mudathiri nimemwona sasa hivi ni mchezaji ambaye amejipambanua. Sitaki kuongea sana. Ni mchezaji ambaye anapambana, tunamuona anafunga magoli, anafanya vizuri kwenye kikosi chake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza kwenye Yanga, anafanya vizuri na anapambana kwenye kikosi chake. Hicho tu ndo nachoweza kusema kuhusu yeye. Lakini kuhusu upande wetu na simu, sidhani kama Yanga wanaweza wakamwachia yule. Yule saizi ndo lulu yao, yule ndo anamtazama na yule hawezi kuondoka Yanga. Hicho ndo nachojua mimi.
Sasa kama simu haiwahusu, mbona mnaingilia masuala yao ya kuingia bure?
Nikwambie kitu kimoja. Thamani yako haiwezi kuonekana ukiwa unapata vya bure. Thamani ya mtu ni pale ambako ana uchungu na kile kitu ambacho anaenda kukitazama au anaenda kukifanya. Mimi na uchungu na timu yangu lazima niigharamie. Kiingilio kiwekwe uwanjani, niende uwanjani nikaitazame timu. Hata leo timu yangu ikifanya vibaya na haki ya kupiga paza sauti yangu. Nimeumia, nimefanya hivi, sasa wewe leo kwanza unaingia bure uwanjani. Haulipii hata shilingi 5. Unaenda kutazama tu wenzako wanavyohangaika, watu wamelipia, wamenini. Hivi una haki ya kuja kusemea hiyo timu? Una haki ya kusema Mudathir leo katuangusha, ameshindwa kumfunga Mamelodi. Mamelodi kashagaragaza 3-0 pale. Alafu watu wanalia, una haki ya kusema? Utasema nini? Uliingia bure, ulitoa ngapi wewe? Mimi nafikiri kwanza niseme tu kwa mashabiki wenzangu wa Simba, tusipende bure. Acheni wao waingie bure. Kwa sababu ni mashabiki ambao for real, kuna kiongozi mmoja alishawahi kusemaga mashabiki wale kwanza ni mashabiki ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, hawana hela. Alisema mashabiki wa Yanga hawana hela, ni mashabiki maskini.
Wamesema ila Ramadhani afu Pasaka.
Lakini kiongozi mmoja alishazungumza hivi.
Hii Ramadhani Pasaka.
Kwani ni mara ya kwanza Yanga kuingia bure uwanjani?
Hii ya sasa hivi ni ya Pasaka.
Hapana, Yanga ni mara moja kuingia bure uwanjani kawaida.
Juzi waliingia juzi mbichi na Madeama.
Ndio nakwambia, na waliingia bure na hawakuwahi kujaza uwanja kwa sababu sio passion yao kwenda uwanjani.
Walijaza na TP Mazembe.
Nikwambie sio passion yao kwenda uwanjani, hawana ile passion ya kwenda uwanjani kama Simba. Sisi hata tuwekee mzunguko kiingilio 10,000, tunaenda uwanjani kutazama timu yetu. Na mechi ni usiku, utaona Simba wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini? Kwa sababu tuna ile passion, afu tunaipenda timu yetu. Unajua ile kuitwa mashabiki bora barani Afrika, uhalisia wake ni ule wa kujaza uwanjani na kuingia na viingilio, sio kwenda bure uwanjani. Wewe shabiki unaenda bure. Shabiki sasa utakuwa na uchungu na timu yako, utakuwa na uchungu gani na timu?
Unanunua jezi unalipia kadi.
Jezi yenyewe shilingi ngapi sasa hivi zinauzwa 10,000 10,000?
Sasa ikitoka sina kwa 50,000.
Ndio nakwambia jezi zenyewe 10,000 10,000. Hata ukiangalia wanaovaa jezi uwanjani ni watu wachache sana. Nikwambie tu kitu kimoja ni kwamba tujifunze kuvigaramia vya kwetu, tujifunze kupenda timu zetu, tujifunze kuwa na uchungu na timu zetu. Pia tujifunze kwenda uwanjani. Basi fungulia mbwa Jumamosi, ninataka tu kitu kimoja niwatahadharishe watu. Hakikisha umeiweka vizuri, umeiweka salama. Kama una wallet iache nyumbani, beba kidogo ya nauli, simu ishikilie vizuri, kwa sababu simu huwezi kuacha, unaweza kupata tatizo lolote ukashindwa kuwasiliana naye, kwa sababu hiyo mechi na uhakika ya uwanja watakaoingia uwanjani ni vibaka. Walai nasema kwa sababu ni bure, ni bure, ni usiku, ni kuamkia Jumapili. Watu wataenda vibaka wote wa Dar es Salaam wataenda uwanja wa Taifa. Hicho ni kitu ninachoambia. Ila tu ni watahadharishe wa Tanzania, hakikisha kama una kitu chako umekibeba, nenda nacho kwa usalama. Wale ambao mtapaki magari yenu nje, hakikisha side mirror zako ziko salama, hakikisha gari yako haitatolewa nini taa, haita nini, kwa sababu hiyo siku Vibaka wengi wataenda uwanja wa Taifa. Hicho ndio kitu ambacho nakiamini kwa siku ya Jumamosi.
Shukrani.
Wenye pesa huwa hawaendi. Kingine ninachotaka kuongezea cha mwisho ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameupa thamani mpira wetu. Tunaona mama anapiga mwingi kwenye mpira wa Tanzania, tunaona mama anafanya vitu vikubwa kwenye mpira wetu na anatoa pesa kwa goli linalofungwa, anasupport mpira. Kwa hiyo tusimwangushe mama. Naamini Simba tutamwangusha mama na tutaenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na tutavaa jezi.
Na mtavaa jezi za mama.
Sisi tunaenda kwenye mechi yetu, tutavaa jezi zetu, tutaenda kusupport timu yetu. Umenielewa? Hao wengine mimi hainihusu. Ninachozungumzia ni mechi yetu ya Ijumaa saa 3 usiku, twende kama mama anavyoipa thamani mpira wa Tanzania, na sisi pia tuupe thamani mpira wetu, na sisi pia tuende uwanjani tujaze uwanja, tukasapoti Simba yetu, tukasapoti timu yetu. Nusu finali inawezekana na inawezekana sana tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wao waweze? Kwa nini wao wafike nusu? Kwa nini wao wafike finali? Kwa nini sisi Tanzania tushindwe? Tunaweza, na kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko na sisi, sisi pia tunaweza kwenda kusupport mpira na kujaza uwanja na timu yetu ikafanya vizuri, tukanikiza mwanzo mwisho, tukaiona Tanzania ikipepea kwenye ranks za CAF, kwenye ranks za FIFA, Tanzania ikiwa juu na inafanya. Na timu ya taifa jana imepiga mtu goli 3, hii haijawahi kutokea. Timu ya Tanzania inafanya vitu vikubwa. So kikubwa ni kwamba tuendelee kupenda mpira kama the way mama anavyopenda mpira wetu na anavyoupa thamani.
Shukrani.
Asante. Hii ya mama ni kati peke yake.